Nilikuwa namwambia pia XXL kwenye interview hapa. Nimemwambia sio kila kitu kinaweza kikanunuliwa na pesa. Yaani kuna sehemu yani pesa peke yake haitoshi. Kwa nini nyinyi mpo hapa sasa hivi? Mimi nimewalipa pesa? Nimewapigia simu nyinyi? Kwa sababu mmetamani kujua Mbosso anaendeleaje, imekuwaje, ni mwandishi wa habari, mimi ni msanii. Ningekuwa sina upendo au sina namna nzuri ya kuishi na watu, nyinyi msingekuwa hapa. Bwana, ungemalizana na Clouds wako ondoka zako. Lakini mmekuwa hapa, mmetamani tuzungumze, tupige story bwana, mjue afya, mjue maendeleo, mjue na vitu vingine. Kwa hiyo mimi kuishi vizuri na Wasafi sikuwa tu kama msanii, nilijikita kuwa sehemu ya familia. Tulikuwa tunafanya kazi nje kabisa ya naweza nikasema tulikuwa tunaishi zaidi ya mkataba unavyotaka. Tulikuwa ni ndugu, tulikuwa familia, tulikuwa tunaishi kwenye uzawa kwamba sisi ni wanamuziki lakini ni familia. Ndio maana pale kuna siku aliniambiaga, unajua wewe kwa mama yangu, yani inaonekana nikitoka mimi ndio unafuata wewe, jinsi mama yangu anavyokupenda.
Diamond.
Kwa hiyo hiyo inadhihirisha ni kiasi gani mimi ni familia. Na ni kweli kwa sababu nimeishi vizuri na wao, ambapo nilitakiwa nijitoe nimejitoa, na ambapo niliwahitaji wao walinifanyia kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo mimi ni familia yangu. Leo hii nikikaa hapa mbele ya kamera nikasema mimi sijui nini Wasafi, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Hata kidogo, nitapata radhi mbaya sana.